Kwa mfano, mtu ameanza kugundulika kuwa yeye ni positive, lakini kilichoanza kujitokeza katika mwili wake homa za mara kwa mara, anakutana na pneumonia, anakuwa na kikohozi kikavu, kinakwenda kinarudi, joto usiku, joto jingi sana usiku, anaweza akalala akaona mto umeroa kwa joto, jasho kwa lugha nyingine. Akiamka asubuhi yuko vizuri, anaendelea na shughuli zake. Akienda kupima anakuta pneumonia. Mtu wa namna hii anaweza akawa na mtu mwingine, kwa maana ya kushirikiana katika masuala ya kimwili, anaweza asiambukizwe. Nimesema kwa uchache sana sababu na namna ya kuzitatua sababu hizo. Lakini mtu wa pili anaweza akaanza na tatizo la tumbo, mingurumo mingi sana, asidi nyingi sana tumboni, anasumbuliwa sana tumbo, hupata mingurumo, hutoa upepo, wakati mwingine akipata choo mithili au mfano ya mbuzi, anaweza kukaa siku 2 mpaka siku 3 hapati choo. Hii ni tabaka ya pili ya mtu huyu kupata mistari miwili au kipimo chake kureact kwa lugha maarufu, au kuambukizwa au kugundulika. Maana kuambukizwa ni kutoa aina moja au sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Udhaifu wa cells za mtu mwingine inaweza ikawa ni sababu ya yeye kukopi ile taarifa iliyotoka sehemu nyingine. Kwa hiyo kuambukiza kunatokana na kutoa sehemu moja kwenda sehemu ya pili, kuambukiza. Sababu za maambukizi hatuzizungumzii hizo, tunazungumzia vyanzo vinaoweza vikafanya mtu huyu kipimo kile kikareact kikaonesha mtu huyu ni positive. Sasa ikishatokea kachelewa. Hata leo nimemwona kijana mmoja nikamwambia tatizo lako liko tumboni, lakini alianza kukosa choo, alianza acid, vitu vya namna hii. Huyu ukimtibu kwa itikadi aidha ya kutumia karanga au ya kuondoa ule mstari wa positive, utakuwa bado hujafanikiwa. Ndio wale watu wanne niliosema, wengine wote wanapata negative, lakini wao damu yake imeshakwenda tabaka ya pili. Wao wanasema second line kwa lugha yao, mimi nasema hapana. Na nitaanza kuonesha hivyo takriban mwezi huu au mwezi unaokuja. Ni protini gani inatoka kwenye tunda gani inayoweza kuja kuondoa changamoto hizi tabaka tatu ambazo ni vyanzo vinaofanya mtu agundulike kuwa yeye ni positive. Kwa nitalifanya hivyo mwanzo mwa mwezi huu au katikati, inategemea na Mungu atavyotuwezesha na kutufikisha na kutufanya tuliweze hilo. Tulikuwa tuna changamoto ya mashine, lakini naamini muda si mrefu tunaweza tukafanikiwa ili tuweze kutengeneza kwa ufanisi na uzuri zaidi. Lakini hawa si kuwa bado hatujapata suluhisho, hapana. Nataka kuja kuonesha mtu huyu chimbuko la tatizo lake